Unapokuwa na mahusiano ambayo yapo kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu, ambayo chanzo chake sio mapenzi ya Mungu, utapoteza kibali. Kibali tunachokizungumzia hapa, kuna kibali cha kiroho. Unaweza ukapoteza kibali kwa Mungu, Mungu akashindwa kukutambua na kutambua uwepo wako kwa sababu tu umekuwa na uhusiano ambao upo nje na mapenzi ya Mungu. Watumishi wa Mungu, kuna wakati, ni mfano mdogo katika hali ya maisha, mtu anaweza akakwambia hivi, fulani yule sawa, anafaa, lakini kwa sasa hivi ameanza kuhusiana na mtu fulani, hebu mwacheni, msimpe hii nafasi. Pale kilichosomwa ni nini? Ni kwa sababu umehusiana na mtu ambaye siyo sahihi kwenye kile ambacho ulitakiwa kukipata. Mambo madogo sana yameharibu maisha ya watu wengi. Labda tuseme siri hii. Naomba mnisomee kitabu kile cha Yeremia 29:11. Tuanze na hapo, huenda tutaelewana ninapozungumzia kwamba ukiwa na uhusiano ulio nje na mapenzi ya Mungu unapata hasara hii ya kupoteza kibali na majuto yanakukabili. Yeremia 29:11. Na nilikuwa natamani sisi wenyewe huko tusome ili tuone ni maandiko na sio mimi ninayesema. Karibuni sana. 29:11. Amina.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, yani mimi na wewe,
asema Bwana,
asema Bwana.
mawazo ya amani,
Kwanza ni mawazo aina gani? Ya amani. Jambo la pili,
wala si ya mabaya,
wala si mabaya,
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za lini? Za mwisho. Bwana asifiwe sana. Kila mtu hapa kuna siku ya mwisho. Kila kunapokucha kuna siku ya mwisho ambayo mtu binafsi anaipitia. Kuna siku uliwahi kuwa mtoto, lakini ilikuwepo siku ya mwisho ya wewe kuwa nani? Kuwa mtoto. Biblia inasema ya kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuandalia ninyi mambo mazuri siku zile zinazokuja. Hapa nilipo kuna siku zinakuja, lakini hii siku nilionayo ilikuwa inakuja jana. Kwa jana nilikuwa nasema kuna siku inayokuja, lakini Mungu anasema ya kwamba kwa siku zote ambazo zipo mbele yetu anatuwazia mawazo gani jamani? Mema na ya amani. Sasa nikirejea, Mungu anapokuwa anakuwazia siku nzuri zinazokuja mbele yako, uwe na uhakika anakutengenezea watu maalum kwa ajili ya siku za kesho yako. Yaani Mungu kama anatuwazia mawazo ya amani ili kutupa tumaini siku za usoni, siku zinazokuja. Hapa katikati kuna watu wanatutengenezea mahusiano nao kwa ajili ya faida hiyo kesho. Ukitaka kuamini, mtu ambaye hana faida kwenye ufalme wa Mungu, hata shetani mwenyewe aliyekuwa malaika mbinguni alitupwa. Kwa sababu gani? Maana yake uzalishaji wa shetani katika ujenzi wa ufalme wa Mungu uliondoka. Ulipoondoka, maana yake shetani akawa hana faida. Sasa alikuwa malaika, si tunajua watumishi wa Mungu, alikuwa malaika. Umalaika ulitolewa na nini? Umalaika ulitolewa baada ya kukosa faida kwenye ufalme wa Mungu. Biblia inaposema ya kwamba huu Mungu anamtuma malaika aende mbele ya mtu ili amlinde njiani na kumfikisha mahali ambapo amemtengenezea. Manake kwa nini Mungu anamtuma malaika? Manake anamtuma mbele ya safari ya maisha yako ili akutengenezee maisha. Kutoka 23:20 unaweza kusoma hapo. Kwa wewe unapokuwa unaishi, Mungu ameshamtuma malaika mbele yako. Kutoka 23:20 tuwe tunasoma ili ninachokizungumza ujue ya kwamba Mungu mwenyewe amekiamuru kisemwe. Kutoka 23:20.
Mimi namtuma malaika aende mbele yako
Tazama mimi Mungu namtuma malaika aende mbele yako.
ili akulinde njiani
Cha msingi akulinde njiani
na kukupeleka mpaka mahali pale
na kukupeleka mpaka mahali pale
nilipokutengeneza.
nilipokutengenezea. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtuma malaika aende mbele yetu. Kwa nini tunatakiwa kujifunza neno la Mungu? Kwa sababu tukijifunza neno la Mungu tunajua siri za ufalme wa Mungu zikoje. Wiki iliyopita tukasema ya kwamba unamwogopa shetani na matendo yake kwa sababu humjui Mungu na matendo yake. Ukimjua Mungu na matendo yake, huwezi ukamwogopa shetani na matendo yake. Narudia, watumishi wa Mungu, unaweza ukaandika tu. Unamwogopa shetani na vituko vyake na matendo yake kwa sababu huyajui matendo makuu ya Mungu. Ayubu 22:21 anasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Sasa kwa nini Mungu anasisitiza ya kwamba tumjue sana Mungu? Tunapomjua sana Mungu anasema ya kwamba tunakuwa na amani, ndipo mema yanapotujilia. Sasa tuunganishe. Biblia inasema ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa amani, kwa imani. Akisitasita, roho ya Mungu haina furaha na mimi. Kwa ninapomjua sana Mungu ninakuwa na amani. Kwa hiyo sasa package ya mema na Mungu inakuja kwa mtu mwenye moyo wenye amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana. Biblia inasema hivi, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. Manake kwa jina lako ulilonalo Mungu anamtuma malaika aende mbele yako. Jambo la kwanza, wajibu wake akulinde wapi? Njiani. Manake kumbe sasa ninapolindwa njiani kuna mapito napitia. Kwa ninapokuwa napita kwenye yale mapito, uwe na uhakika naikuta bahari ya Shamu. Lakini amani ya moyo wangu inasema nina Mungu wa miujiza, nagawanya bahari. Sasa manake nini? Mimi ninapokuwa ninatembea katika Bwana, nisipomjua Bwana na matendo yake ya ajabu, nyoka wa shetani wakija, sitajua kama nina nyoka wa Shamu. Ndio maana nasema hivi, kama huyo Farao ameangusha nyoka wadogo wadogo, wewe una nyoka mkubwa, weka hiyo fimbo, fimbo ikameza nyoka wote. Manake nini? Biblia inataka kutueleza hivi, wewe hapo ulipo usipomjua Mungu kibinafsi huwezi kuwa na amani. Unapokutana na mawimbi utaona kama unakufa, kumbe haufi. Ilibidi ulete utukufu katikati ya kifo. Haleluya, haleluya. Sasa tufanye hivi, kama Mungu anamtumaga malaika unapokuwa unaenda sehemu fulani akulinde njiani, manake hakuna umuhimu wa ulinzi bila uwepo wa majambazi. Watumishi wa Mungu, yani ukiona kuna ulinzi, yani usijisifie ulinzi wa mahali hapa umeimarika. Jisifie ulinzi wa mahali hapa ni mkubwa kuliko ujambazi wa mahali hapa. Kwa Mungu katika dunia, Yesu anasema nini? Duniani mnayo dhiki, lakini mjipe moyo, mimi Yesu nimeushinda ulimwengu na ninyi mtaushinda ulimwengu. Maana kama Yesu anathibitisha kwamba duniani tunayo dhiki, Mungu anatupa nguvu ya kuzishinda dhiki kwa maarifa na uwezo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ni hivi, Wafilipi 4:13 ananena wazi kwamba ninayaweza mambo mangapi? Mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Soma Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Kama umepaona unaweza kunisomea haraka haraka Wafilipi 4:13.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Nayaweza mambo mangapi? Jamani, nayaweza mambo mangapi? Katika nani? Atutiaye nguvu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja mtumishi. Niongee hizi kwa sababu ni siri za vijana. Upungufu wa maarifa yako. Kama maarifa yako ni 3%, uwe na uhakika amani ya moyo wako ni 2% au 3 ikizidi. Yaani uwezo wako wa kumjua Mungu ni kiwango chako cha amani katika Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna siku moja walikuwa na testi bunduki, kawa na testi wanapiga. Sasa nikawa naangalia, nikamuuliza ndugu yangu, nikasema mbona wewe hauogopi na unasikia kuna kelele zenye nguvu? Akanambia hivi, mimi naelewa hizo bunduki sio kwa ajili ya kutuua, hizo ni testing. Mimi nilikosa amani. Yule mwenye akili na maarifa na uelewa juu ya kinachoendelea hakukosa amani. Hata kwenye wokovu hivyo hivyo. Ukiona mtu anarukaruka, kitwetwe kinamjaa anapokutana na jambo, uwe na uhakika hajui uwezo wa Mungu juu ya hilo jambo. Tunaposema hivi, hapo ulipo baada ya kuokoka, uyatamani maziwa yasiyogoshiwa yaliyoandikwa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Manake unapokuwa umeokoka, maji ya aina tofauti tofauti yatakuja ili unywe. Kitakacho kuokoa uwe na wokovu usiogoshiwa ni uwezo wa kutambua aina ya maji na usafi wa maji na usalama wa maji. Tukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 9:24, kama kuna mtu amepaona, Wakorinto wa kwanza 9:24, tuone hapo ni kwa namna gani tunatakiwa kuishi sisi kama vijana. Tusije tukawa tunaishi tukiiga maisha ya watu wengine huku tunaangamiza maisha yetu, tukashinda wakuja kutuokota baadaye, kwa sababu aliyebaki duniani wa kutuokota ni Yesu peke yake. Wakorinto wa kwanza 9:24.
Sema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Ndiyo. Ndio, pana kiulizo hapo ni moja, ndio.
Moja. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Ishia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi, anawaambia Wakorinto, hamjui watu wanaoshindana kwenye kupiga mbio. Wanapiga mbio wenda watu 100, lakini anayepewa taji ni mmoja. Halafu anakuja na sisitiza, anasema hivi, pigeni mbio kwa namna hiyo ili mfanye nini? Ili mpate. Ukiona umeokoka, kushindania wokovu kumeanza kupungua, ndugu yangu, fanya maamuzi magumu. Tukasema ya kwamba wokovu unatekwa na wenye nguvu. Kuhusiana ni jambo lenye nguvu sana kwenye maisha, na huwezi ukaishi kwenye hii dunia bila kuhusiana, lakini hakikisha yule unayehusiana naye una nguvu kuliko yeye. Mfano, tuchukue mfano mdogo. Ukiwa na mtoto ukakataa mahusiano na mtu fulani, kama yule mtoto na mtoto mwingine anayehusiana, yule mtoto mwingine ambaye wewe hupendi awe na mwanao, ana nguvu kuliko mwanao, uwe na uhakika ili umnasue mtoto wako lazima umpige fimbo au utumie nguvu nyingine ya ziada, la sivyo umnasui. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo vinawatesa wazazi duniani kote, ukienda nchi zote duniani, mabara yote, wanahakikisha wanatengeneza mahusiano yanayohusiana na kesho za watoto wao. Kwa nini wanapambana kufanya hivyo? Kwa sababu hakuna kesho ya kishindo na nzuri kwa rushwa chini ya jua. Watumishi wa Mungu, hakuna kesho nzuri ya kijana kwa rushwa bila kuishindania. Ukitaka kuamini, anza kupima maisha yako ulionayo sasa hivi na maisha alionayo mtu mwingine, halafu pima maisha mliokuwa mnaishi kwenye umri mmoja. Utajua kweli dunia haina rushwa, inahitaji uaminifu binafsi na kujituma katika mambo yote. Ni hivi, mtume ambaye tunamjua Petro, ambaye alifanyiwa muujiza.